Unfortunately, and with a sad note, suspending trading of the shares, which to me is a painful decision to make. But we have to make it because if we don't, then we stand a chance to destroy the company itself.
Ndio pigo jingine sasa kwa kampuni ya saruji ya East Africa Portland inayokumbwa na malumbano tangu Wizara ya Viwanda iliposimamisha kazi mkurugenzi wa kampuni hiyo na bodi yake, lakini koti ikafutilia mbali uamuzi huo. Sasa mamlaka ya soko la hisa imesema imechukua hatua ya kusimamisha kwa muda uuzaji wa hisa za kampuni ya East Africa Portland ili kulinda hisa za wawekezaji katika kampuni hiyo. Serikali ikiwa bado inamiliki asilimia 51 ya hisa za kampuni hiyo ya saruji hata baada ya vuta ni kuvute kutoka kwa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo.
The capacity of the board to fully execute its statutory and fiduciary functions.
Kwa maji yamezidi unga ni kwamba sasa hata wafanyikazi wa kampuni hiyo wameingizwa katika mgogoro huo, huku polisi wakishika doria kuhakikisha hakuna anayeingia katika majengo ya kampuni hiyo kufanya kazi, kwani operesheni zimesimama kwa siku ya 6 leo. Vuta ni kuvute hii sasa imesambaa hata kwa wanunuzi wa saruji ambao wameathirika pakubwa. Magari yao yamesalia kuegeshwa kwa siku 3 sasa bila ya kupokea shehena ya bidhaa walizoagiza.
Kama ni Nakuru wote wapi, hata Nairobi area tunapelekaga. Sasa nikitoa vile naona ni kubaya kabisa. Juu tumesimama, najua ni January, mambo ni mingi tunataka. Pesa ni lazima. Sasa tunaona hii kampuni sijui ni nini iko. Unajua sisi hatujui.
Biashara sasa kama ni ya mwenyewe, hakuna kitu inaendelea, na lazima mimi nadai mwenyewe anilipe. Sasa kwa sababu mimi sijakataa kazi, sasa kwa hivyo naona kuna shida, manake hata yeye pia ako na shida, sababu hakuna kitu anapokea, na yeye amejiandikisha hapa kama kuwa transporter wao.
Wafanyikazi hao wakihofia kazi zao, wanasema kuwa wanasubiri uamuzi utakaoafikiwa na shirika la ukaguzi au EMU inayotarajiwa kutayarisha ripoti kuhusu madai ya wakurugenzi wa bodi hiyo kushiriki katika ufujaji wa pesa na hata ufisadi, kando na kuwafuta wafanyikazi kiholela. Katibu wa Wizara ya Viwanda sasa amekwenda mahakamani kupinga vikali kurejeshwa kwa wakurugenzi wa bodi hiyo hadi uchunguzi wa kina utakapomalizwa na EMU. Huku wafanyikazi wa kampuni ya saruji ya East Africa wakishikilia kutofanya kazi chini ya Kepha Tande, bodi hiyo imeonekana kupatikana pabaya baada ya kutokuwa na uwakilishi mwafaka huko mahakama, huku uamuzi ukisubiriwa ifikapo Alhamisi. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.